Watu wanne wa familia moja wamefariki dunia kwa ajali ya moto iliyoteketeza nyumba yao, huku wengine wawili wakijeruhiwa katika kijiji cha Magwirwa kilichopo Chalinze mkoani Pwani. Taarifa za awali zinaeleza kuwa huenda moto huo umetokana na hitilafu ya umeme, lakini taarifa rasmi itatolewa baadaye baada ya uchunguzi kukamilika. Mariam Songoro ana taarifa kamili.
Hii ndiyo hali ilivyo kwenye kituo cha afya cha Chalinze. Gari la polisi linaonekana ikiwa ndani imebeba miili ya marehemu. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Chalinze Dr. Waziri Waziri amekiri kupokea miili ya marehemu na majeruhi.
Palikuwa na shoti ya umeme, kwa hiyo watu wanne wamepoteza maisha pale pale, isipokuwa tuna majeruhi wawili ambao tunao wodini mpaka sasa hivi.
Akizungumza na wananchi wa eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Kamishna Jonathan Shana anaelezea jinsi alivyopokea taarifa hiyo.
Kwenye majira ya saa 8 nyumba hii kama mnavyoiona kulizuka moto, moto ulioleta madhara makubwa sana. Baada ya huo moto kutokea, waliokuwa ndani tunapata watu kama 12 walianza kupiga kelele ya kuomba msaada, na huku nao wakijisaidia wenyewe, lakini kwa bahati mbaya watu wanne akiwepo mama mwenye nyumba wamefariki kutokana na majeraha makubwa walioyapata kutokana na moto huo.
Upande wa mashuhuda na mmoja ni majeruhi mtoto Shakila Melko anaelezea jinsi gani ilivyokuwa.
Nikatetemeka, nikataka kwenda kwenye maji nikakunywa, nikaona moto, alafu nikataka kwenda tena kulala, ndo akaja shangazi akaniamsha, ndo nikakimbia kule nje, nikakimbia kule mbele, alafu ndo moto ukanipitia, alafu nikakimbia kule nyuma.
Mimi nimeshtuka tu usiku, moto ushapamba nyumba nzima, mlangoni kote. Kwa hiyo nikaa nashindwa kutoka na wanangu, ikabidi niwadumbukize ndani ya jaba, wale wengine wadogo niwasukume nje, alafu hao wengine, mwingine huyu marehemu nikaa nimemwagia maji nikamwambia kimbia nje, na huyu mwingine alioungua yuko ndani mwa hospitalini, naye nikamwambia kimbia huko nje, nikabaki mwenyewe, na mimi nikabidi nichukue tena maji nijifunike tu jaba.
Bahati mbaya sana yanapotokeaga matukio watu wanachanganyikiwa, wanaanza kumpigia mtendaji kata, sijui halmashauri ya nini, yani wale viongozi wengine tofauti. Lakini nafikiri it's better kumpigia mtu wa zimamoto moja kwa moja, moja kwenye nne kwanza.
Ni simanzi na majonzi yanaendelea katika kitongoji hichi. Kama mnavyoweza kujionea, nyumba hii ndio nyumba iliyopata itilafu ya umeme na tumewapoteza Watanzania wenzetu wanne. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hawa peponi, amina. Mariam Songoro, Azam TV.